Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Mwanaisha John, miaka 6. Alinifanya tabia mbaya, akiniambia hivi nivae nguo za shule, nikimaliza nguo za shule nikule, nimalize twende chumbani kwa mama. Hela 500 500, 200 200. Aliniambia hivi nani usiseme nitakuua. Akasema hivi usiseme nitakuua.
Siku ambayo baba yuko off namwambia baba, nimeitwa kwa mwenyekiti, kuna kazi, utakaa na watoto? Ananiambia mimi nipo leo, niachie watoto. Kama hayupo nawapeleka kwa mamangu au mamangu anakuja kushinda hapa anakaa nao. Sasa zile huyu anapoenda shule sasa anaporudi, si anamkuta babake nyumbani. Kwa hiyo anajua mimi sipo, dada zake wako shuleni, ndipo anapomshika na kufanya naye hilo tendo. Na kumtishia usije ukamwambia mama, utakapomwambia mama nitakupiga nikuue. Akawa anampa 200 500. Mtoto ananionyesha, ananiambia mama nimepewa 200 nkale shule, 500 nkale shule. Mimi sinajua ni babake. Kama sina wasiwasi naye. Kaambia sawa, anaenda zake shule hivyo hivyo. Mwezi wa Ramadhani ule mtoto amefunga mwanzo mwisho. Lakini nikaja nikamwambia mbona macho yako yanaingia sana ndani? Kaniambia hapana mama, ni swaumu tu. Nikamwambia hebu acha kufunga. Akaacha hizo tatu. Kesho yake ananiambia mama mimi naendelea kufunga. Nikamwambia endelea tu kufunga. Sasa mwezi wa 5 ilikuwa sijui tarehe 12 hivi. Nimekaa hapa, ilikuwa siku ya Jumamosi. Babake aliingia night Ijumaa, akatoka Jumamosi asubuhi. Nilikuwa na choma zangu half cake, maana na biashara tu napika hivi vya half cake vya 100 100. Basi ametoka sasa, amekaa hapo anakunywa chai. Huyu nikamwambia dada zake, huyu jana alioga? Akasema mama hajaoga. Nikamwambia basi kunywa chai uende ukaoge. Ile ameenda kuoga anarudi, nikamwambia mbona hili ziwa la upande huu limekuwa kubwa? Akaambia mama si linakuwa tu. Nikamwambia haya nenda ndani. Akaingia ndani. Na mimi nikamfuata. Nikamwambia hebu vua nguo. Kuvua nguo, maziwa yamejaa. Nikamwambia mwanangu mbona una mimba? Hii mimba umetoa wapi? Akanambia mama ni baba. Nikamwambia baba yeye anakufanyaje? Baba ukiwa haupo nikirudi shule ananishika ananifanya. Alafu ananiambia nisikwambie. Haya basi. Sasa hiyo yeye amekaa hapo, alivyosikia tu hizo taarifa akaenda zake wapi? Shambani. Alivyoenda shamba sasa, mimi ndo nikampigia mama simu na ndugu zangu, nikachukua simu tena nikampigia mke mwenzangu, nikamwambia. Mke mwenzangu ndo akamwambia kaka yake tumbo moja na mume wangu. Akamuuliza uko wapi? Chuma. Akamwambia niko hapa shambani. Akamwambia basi hebu fanya haraka sana uje wapi? Huku nyumbani. Kwao ni hapo King'ori, hapo Kibaoni. Akaenda. Hakuja huku kwangu. Mimi sasa nilipopata hizi taarifa ikabidi nishuke wapi? Kituoni. Kaenda nikatoa maelezo, wakaniambia basi haina shida, wewe ngoja tutalifanyia kazi, tutamtafuta. Nikarudi nikakaa hapa nyumbani nikitegemea kwamba atarudi ili maana jioni anaingia wapi? Kazini, ili tumkamatie kwa hapa nyumbani. Kumbe kule ndugu zake wameshakaa naye kikao na kaka yake mkubwa, akampa nauli na simu, akamwambia uza simu, akaondoka akaenda Singida. Kwa hiyo mwezi wa 5 nilipompeleka kupiga, niliambiwa kwanza nikampime, nikampima, wakaambiwa kwamba ni mjamzito, nikaambiwa ili tuweze kuhakikisha kwamba ni mjamzito kampige ultrasound. Nikaenda nikampiga ultrasound, kaonyesha miezi 6 kasoro.
Mimi naitwa Kido Rehani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa taasisi ya Kia. Kumekuwa na matukio mengi ya ukatili kwa watoto wadogo. Kuna binti amefanyiwa ukatili, inaaminika amefanyiwa ukatili na baba yake wa kufikia. Binti huyo ni mlemavu wa akili pamoja na viungo. Na mama yake ana kazi maalum, anaishi kwa kufanya fanya vibarua. Mume wake alikuwa mfanyakazi upande wa afya taasisi ya Kia. Baada ya kufanya kitendo hicho amekimbia. Baada ya kukimbia akamtelekeza huyo mama na watoto wengine watatu.
Pamoja na huyo mlemavu ambaye ana ujauzito kwa sasa. Kutokana na hali hiyo, sisi kama watendaji wa serikali hatua za awali tuliongea na huyo mama na akatueleza hatua alizochukua baada ya tukio hilo, kwenda polisi, maafisa nani, kwenda polisi